It is not just normal. Yes, mwaka huo wote kuna watu ambao tulianza na wao Januari, lakini dakika hii wamelazwa kule kwa makaburi. Wengine wamelala kule kwa mochari. Kuna watu tulianza na wao vizuri, wengine walianza mwaka kama vile tulianza. Wewe unatembea na miguu yako mbili. Kuna mtu ambaye ako na mguu mmoja na tulianza vizuri. Mwingine ambaye hana jicho na alikuwa na macho mbili. Miezi 12 sio mchezo, ni mambo mengi imefanyika. Wengine wamenyang'anywa sehemu zao, wengine wamepasuliwa, wengine wamelazwa mahospitalini, wengine wameharibiwa kazi zao, zingine zilichomeka, wengine hata wake wao walitoroka, hawana nyumba. Ndugu mpendwa, uko na kila laheri ya kumwambia Mungu ni asanti katika wakati huu. Tusije tukawa tukisema ya kwamba ati huu tu ni wakati wa kusherekea na kufurahia, tukose kumkumbuka Mungu, yale matendo ambayo Mungu amefanya kuanzia mwaka huo. Oh, ya kwamba unapumua tu, wewe tu unakula githeri, na kuna mtu ambaye meno yake yote ilimwagika, hana meno hata moja, hawezi kukula githeri, hawezi kuguta hiyo nyama. Ni wakati wa kumwambia Mungu ni asanti na kumshukuru kwa sababu ya matendo ambayo amefanya katika maishani mwako. Hata kama hauna gari, hata kama hauna ploti, angalia vile ulivyo, uko hai, unapumua, haujalazwa hospitalini. Wacheni tuache kuangalia mambo makubwa, angalia mambo kidogo ambayo huwa hatuoni katika maishani mwetu. From January to December kuna vifo ambazo zimesimamishwa na Mungu juu yako, kuna magonjwa ambayo imesimamishwa, kuna mambo na mikosi mingi sana imepita, lakini haijakugusa. Tumwambie Mungu na tumshukuru Mungu. Tusiwe watu wa kukosa kukumbuka Bwana ya kwamba ati huu ndio mwezi wa kukunywa na kulala kwa baa. Huu ndio mwezi ambao ni wa kufanya usherati. Yaani umepanga date 25 utalala na nani, date 26 utaenda na Wanjiru, date 29 utakuwa na Muthoni. Huu sio wakati wa kufanya usherati. Hii ni rehema za Mungu, ni tha cia Ngai tukinyĩte haha.